Takriban saa 12 baada ya mkasa wa Nuksi, wenyeji bado hawaamini yaliyojiri.
Kwa hivyo huyu alipigwa kama ana
Maafisa wa polisi kugeukiana na kukabiliana, mmoja wao akiaga dunia papo hapo, huku mwingine akiuguza majeraha ya risasi hospitalini.
karibu saa 7. So ni watchman ndio wengine.
Hii maofisa vile walikuwa patrol watano, hakuna ofisa aliingia ndani ya bar. Walipigwa before waingie ndani ya hiyo bar. So walikuwa nje. So baada ya kupigwa, mwingine pia akaonekana akapigwa upande ya kushoto hapo juu. But ako Kenyatta Hospital in a stable condition.
Yote haya yalijiri saa 7 za usiku wa kuamkia leo pale idadi ya maafisa wa polisi isiyojulikana walikuwa wakiburudika ndani mwa baa hii iliyoko eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado. Wakati huo maafisa wengine akiwemo marehemu walikuwa wakishika doria nje, na walipofika kwenye baa hii wakaamuru ifunguliwe kwa sababu haukuwa wakati wa kuuza vileo. Wale wao manake hawakujua kuwa waliokuwa wakijiburudisha humu ndani walikuwa maafisa wenzao.
Wale walikuwa nje hawakuwa wamevaa uniform. So wale walikuwa ndani waliholdiwa pale ndani wakifikiria kuna wezi nje. So ikakuwa bahati mbaya, gari moja akapigwa risasi, lakini ilikuwa mistaken identity.
Wale wameandika statement ndio watatuambia ilikuwa ni commotion ya juu mapenzi, walikuwa na mapenzi yao huko ndani ama ni mambo ya kunyang'anyana, hiyo tutajua.
Hata hivyo, yapo madai kwamba maafisa hawa polisi walikuwa wakizozania mwanamke, madai ambayo OCPD wa hapa ameyapinga.
But wale wameandika statement ndio watatuambia ilikuwa ni commotion ya juu mapenzi, walikuwa na mapenzi yao huko ndani ama ni mambo ya kunyang'anyana, hiyo tutajua.
Mmiliki wa baa bado anasakwa. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.